Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu kutoka magharibi mwa Tigray wasema waishiwa na chakula na wako hatarini kufikwa na baa la njaa, huku Umoja Mataifa ukihimiza ufadhili zaidi. Wadhibiti nchini Marekani waidhinisha tiba ya kwanza kwa ajili ya ugonjwa wa kupoteza ufahamu uliokuwa ukishughulikiwa kwa takriban miaka 20. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wakazi wa eneo la Kafta Humera iliyoko magharibi mwa nchi ya Ethiopia, jimbo la Tigray, wameiambia BBC kuwa wako hatarini kufa njaa kutokana na kuishiwa chakula. Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres naye pia ameonya kuwa baadhi ya maeneo katika jimbo la Tigray yanakabiliwa na baa la njaa, ikiwa ni zaidi ya miezi 7 tangu kuzuka kwa mapigano. Guterres ameonya kwamba hali itaendelea kuwa mbaya zaidi endapo ufadhili hautaongezwa na njia za kufikia walioathiriwa hazitaimarishwa. Mwenzetu Emmanuel Igunza anaelezea zaidi.
Ni zaidi ya miezi 7 sasa tangu mzozo kuibuka kaskazini mwa Ethiopia katika eneo la Tigray, na hali duni ya wakazi katika eneo hilo sasa imeanza kuibuka na kuwekwa wazi. Baadhi ya wakazi wameambia BBC kuwa hawana chakula baada ya watu waliokuwa wamejihami kuingia katika maghala yao na kuiba chakula na kisha kuiba mifugo wao, na kwa sasa hawana chochote. Wale ambao wamejaribu kutorokea maeneo kama vile mji mkuu, kama vile mji wa Shire kutafuta msaada hawajaweza kufika, kwani katika barabara kumewekwa vizuizi na baadhi ya wapiganaji katika mzozo huu. Mkazi mmoja ameeleza katika kijiji chao kwamba watu wanakabiliwa na tishio la kufa njaa kwa sababu hakuna msaada wote ambao umefika kutoka serikali au kutoka mashirika ya kutoa msaada ya kijamii. Kwa miezi kadhaa sasa mashirika haya yamekuwa akitoa mwito kwa serikali ya Ethiopia kuwaruhusu wahudumu wa mashirika haya kuingia katika maeneo hasa yale ya mashambani, na wakazi hao wanasema iwapo hawataweza kupokea msaada basi hawajui hapo kesho kutakuwa vipi. Na hii leo vile vile katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameongezea shinikizo kutaka kwamba wahudumu wa mashirika haya ya kutoa misaada waweze kuruhusiwa kuingia katika maeneo hayo, akisema kwamba katika baadhi ya maeneo katika jimbo hili la Tigray kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kutokea kiangazi kwa sababu ya mzozo huu. Shirika la chakula duniani WFP linasema kwamba takriban watu milioni 5.2 wanakabiliwa na njaa kutokana na mzozo huu na wanahitaji chakula cha dharura. Na mzozo huu unapoendelea kujikokota, pande zote zikiendelea kupigana, wasiwasi ni kwamba hali ya wakazi kama hawa ambao wamezungumza na BBC huende kawa hata mbaya zaidi.
Ni Emmanuel Igunza akiwa jijini Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi Canada imemshtaki mtu mmoja kwa makosa na mauaji baada ya familia moja ya Kiislamu yenye watu 4 kukanyagwa na gari aina ya pickup iliyowavamia upande wa watembea kwa miguu. Polisi wanasema kuna ushahidi kuwa lilikuwa shambulio la kupanga lililochochewa na chuki. Mshukiwa mwingine aliyekamatwa katika duka moja kilomita 7 kutoka eneo hilo baada ya shambulio la Jumapili huenda naye akakabiliwa na makosa ya ugaidi. Aliyekuwa kiongozi wa jeshi wa Waserb Bosnia Ratko Mladic amepoteza rufaa dhidi ya hatia yake ya mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita iliyokuwa zamani ikijulikana kama Yugoslavia. Mahakama ya Umoja wa Mataifa huko The Hague imeshikilia msimamo wa kifungo cha maisha kilichotolewa miaka 4 iliyopita kwa ukatili, ikiwemo mauaji ya takriban wanaume na wavulana 8,000 huko Srebrenica mwaka 1995. Majaji pia wamethibitisha makosa yake ya uvamizi wa kijeshi Sarajevo na kuwachukua mateka raia.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza vizuizi vya kutoa visa kwa yeyote anayeshawishi ghasia maeneo wanaozungumza Kiingereza nchini Cameroon. Watu wanaolengwa ni wale wanaoshukiwa kuhusika au kushiriki kuzuia suluhisho la amani kwa mgogoro uliopo. Bwana Blinken ametoa wito kwa serikali ya Cameroon na makundi ya wapiganaji kumaliza ghasia na kujadiliana bila masharti yoyote. Dawa ya kwanza ya kutibu ugonjwa wa kupoteza ufahamu unaofahamika kwa kitaalam kama Alzheimer sasa imethibitishwa nchini Marekani baada ya karibu miaka 20. Dawa hii inaitwa Aducanumab na inatibu vyanzo vya ugonjwa huu wa kupoteza ufahamu ambao unatokana na mlundikano wa chembe za protini yenye sumu kwenye ubongo. Alzheimer kwa kawaida ni aina ya ugonjwa wa kusahau na unawaathiri mamia kwa maelfu ya watu nchini Uingereza. Lakini itakuchukua takriban mwaka mzima kabla ya uamuzi kufanyika wa iwapo dawa hii mpya ithibitishwe kutumika nchini hapa Uingereza na kwingineko duniani. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Ni wakati wa kihistoria katika vita dhidi ya Alzheimer's, ugonjwa wa kupoteza ufahamu. Kwa mara ya kwanza dawa imethibitishwa inayopambana si tu dalili peke yake, lakini pia chanzo cha ugonjwa huu wa kukatisha tamaa. Aducanumab bado haijapewa leseni Uingereza na inapatikana tu kama sehemu ya majaribio ya kitabibu kama hapa katika hospitali ya taifa ya Neva katikati mwa London. Aldo Keresa, daktari bingwa mwenye umri wa miaka 68, aligundulika kuwa na Alzheimer's miaka 10 iliyopita na alishaacha kufanya kazi za upasuaji. Anapewa dawa ya Aducanumab kila mwezi kupitia mrija na inaonekana imemsaidia.
I felt
Nilihisi sikuwa nachanganya mambo sana.
so mixed up.
Vipimo vyangu vya kutambua vitu vilionekana kuwa vinaimarika zaidi.
Miaka miwili iliyopita Aducanumab ilitangazwa haifanyi kazi na majaribio aliyokuwa akishiriki Aldo yakasitishwa. Lakini watengenezaji Biogen wakaainisha data zaidi na kwa dozi ya juu zaidi yenye uwezo wa kuimarisha utambuzi, kumbukumbu na lugha. Huu ni ubongo wa mtu anayeanza kuwa na Alzheimer's. Eneo jekundu linaonyesha kujengeka kwa amyloid, protini inayoweza kuunda mlundikano wa sumu. Huyu ni mtu yule yule baada ya kutumia dawa ya Aducanumab kwa mwaka. Kiasi kikubwa cha amyloid kimeondolewa.
On the basis of this drop in amyloid that you're seeing here.
Daktari anayeongoza majaribio ya dawa ya Aducanumab nchini Uingereza amefurahishwa.
This is a pivotal moment for the Alzheimer's research community.
Huu ni wakati muhimu kwa utafiti wa Alzheimer's katika jamii.
This will give hope to the people that haven't had any hope for a very long time.
Tutatoa tumaini kwa wale wasiokuwa nalo kwa muda mrefu, wagonjwa na washiriki katika majaribio waliokuwa wanahangaika kupata kitu cha kusaidia.
Those patients and participants in my trials who are desperate to find something that helps.
Katika miaka ya karibuni, zaidi ya mamia ya dawa za Alzheimer's zimeshindikana. Kwa hiyo kwa sasa kuwa na dawa inaweza kupunguza ugonjwa ni mafanikio makubwa na itawatia moyo wanasayansi kuongeza juhudi na kupata matibabu bora zaidi. Aldo amerejea matumizi ya Aducanumab kwa miezi 6 kwa sasa na anasema tayari ameanza kuona faida zake.
I've noticed that I'm getting less confused, although it's still there.
Nimegundua sijachanganyikiwa sana, japokuwa bado kupo.
It's not quite as bad.
Si mbaya na najisikia ninajiamini zaidi sasa.
And I'm just feeling that bit more confident now.
Aducanumab inafaa kwa wale tu wenye Alzheimer's ya wastani wakati udhoofu wa ubongo bado ni mdogo. Inaweza kuchukua zaidi ya mwaka kabla ya wadhibiti wa dawa Uingereza hawajaamua kama waipitishe dawa hii au la. Kama wataipitisha, mahitaji yake hapa Uingereza yatakuwa makubwa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na sasa basi naungana na Dr. Judith Ngowi ambaye ni mtaalam wa afya na magonjwa ya akili uzeeni kutoka hospitali ya Royal Blackburn akiwa Burnley, Lancashire hapa Uingereza. Karibu sana Dr. Ngowi. Kwa lugha nyepesi tukianza, kuna tofauti gani kati ya ugonjwa wa kusahau yani dementia na ugonjwa wa kupoteza ufahamu yani Alzheimer?
Asante sana Zawadi. Alzheimer's ni mojawapo ya dementia, kwa sababu dementia ni kundi la sababu mbalimbali na Alzheimer's ni mojawapo.
Naam, sasa kupoteza ufahamu huku kunasababishwa na nini hasa?
Kama ilivyoelezwa hapo mwanzoni, kawaida unakuta kwamba kuna hizo protein ambazo zimekaa kwenye ubongo zinazofanya chembe-chembe au seli za kwenye ubongo zife na kuathiri mtu, lakini hasa inakuwaje mpaka mtu anapata hiyo, bado uchunguzi unaendelea.
Kuna dalili za kusema wengine wanaweza kuwa ni kitu cha kurithi, lakini bado research inaendelea, na wale wanaopata wakiwa bado vijana wanafanyiwa studies za kuona kwamba je, ni kitu gani alichonacho yeye ambacho kinasambazwa kutoka kwa kizazi kuingia kwenye kizazi kingine.
Kwa nchi za Afrika, Dokta, ugonjwa huu umeenea kwa kiasi gani?
Kwa nchi ya Afrika tuna research iliyofanyika na Alzheimer's International ambayo ni kwenye mwaka 2017, ripoti katoka mwaka 2019, na inaonyesha kwamba hilo tatizo tunalo, ingawaje bado ni dogo. Wakati huo walisema kwamba prevalence chance ya ni kama kwenye 2.6%, lakini wanahisia kwamba ikifika kwenye miaka 10 ijayo hiyo inaweza ikawa imezidi zaidi na zaidi.
Tukiangalia ugonjwa huu kwa mfano hapa Uingereza, kama tulivyosikia taarifa ya awali ya Zawadi kwamba wengi wanapata ugonjwa huu, kwa nini hapa kuna wagonjwa wengi wa ugonjwa huo wa kupoteza ufahamu?
Kwanza hapa Uingereza wanao wagonjwa wengi kwa sababu ya kufahamu. Kwa hiyo familia inafahamu na zile dalili zinafahamika. Kuna clinics kabisa zimepangwa jinsi ya kuwachunguza watu mpaka kujua kwamba huu ndio ugonjwa wenyewe kwa zile dalili walizonazo. Wana uwezo wa kufanya scans wakapata, lakini vile vile wengi unakuta kwamba wanavyoishi, kuna wengine kwamba wanakaa wenyewe tu kama wazee, hawana kitu cha kuwachangamsha, hakuna kitu cha kuwafanya waendelee. Kwa hiyo unakuta kwamba mara nyingi wao hiyo inakuwa ni wako wengi mno, lakini vile vile inachangia kwamba ufahamu upo, uchunguzi upo, kliniki ambazo zipo zinawachunguza kuanzia kwenye familia, kuanzia mahospitalini, ndio inayosaidia.
Naam. Shukran. Kwa kifupi tu Dokta, kuthibitishwa kwa dawa hii sasa hivi kuna maana gani katika ulimwengu wa kitabibu?
Ni kitu kikubwa sana, lakini ni kwamba ni lini, itachukua miaka mingapi mpaka kweli tuweze kuona kwamba inafanyaje kazi, itachukua muda kwa sababu ya jinsi kugundua kwanza hizo amyloid ziko kiasi gani, ratio yake, testi zake, kuna kutoa maji ya uti wa mgongo kuweza kujua ni kiasi gani anacho na ni wakati gani wa kumshika huyo mtu kuweza kujua kweli kwamba huyu ndio anao, unaendelea na matibabu yatolewe na gharama yake.
Shukran.
Yeah.
Shukran sana. Ni Dr. Judith Ngowi huyo mtaalam wa afya na magonjwa ya akili uzeeni akiwa hapa Uingereza. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia basi unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameelezea mikakati yake ya kutaka kuendeleza wanawake kiuchumi nchini humo.
Twendeni tukafanye shughuli zetu mbalimbali ikiwemo biashara, ujasiriamali, kilimo na kadhalika. Lakini katika kufanya hayo tuwe wabunifu, tutengeneze bidhaa zenye ubora na kutumia fursa za masoko zilizopo duniani. Kama nilivyosema, changamoto tayari tunazijua. Serikali tutakwenda kusimamia kuondosha hizo changamoto ili tusogee mbele kidogo. Lakini pia kuna sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inataka 30% ya manunuzi ya umma yaende kwa mashirika ya wanawake. Kuna wanawake kidogo sana wamejitokeza kwenye hili.
Na katika hatua nyingine, Rais Samia amesema ana imani kubwa sana kwa kina mama, ndio maana amewapa majukumu makubwa. Na sasa basi naungana na mwenzetu Abubakar Famau akiwa jijini Dodoma, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo. Karibu sana Abubakar. Nini ilikuwa dhamira mkutano huu na wanawake watarajie nini katika awamu hii ya uongozi wa Rais Samia?
Naam, Zuhura, asante sana. Kikubwa ni kwamba kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe kwamba dhamira kubwa ya mkutano huu ilikuwa ni kukutana na vile vile kuongea baadhi ya mambo kadhaa ambayo yanawahusu wanawake au kina mama.
Na vile vile Rais Samia mwenyewe amesema kwamba huu ni mwendelezo wa vikao ambavyo ameanza kuvifanya mbalimbali. Tunaona kwamba amekutana na makundi kadhaa ya mathalan kule Dar es Salaam alikutana na wazee wa jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile alikutana na wafanyabiashara na akakutana na vijana. Kwa maana hiyo, hii hivi sasa ni nafasi ilikuwa ya wanawake au kina mama. Kwa maana hiyo, kikubwa cha kutarajiwa hapa baada ya mkutano huu na ahadi na azma ambazo zimetolewa na Rais Samia hii leo ni kwamba wanawake wategemee au watarajie fursa nyingi sana katika nyanja mbalimbali, nyanja za kielimu. Mathalan, amesema kwamba hivi sasa katika nchi, katika kila mkoa kutajengwa shule ya bweni ambayo itakuwa inafundisha wasichana au watoto wa kike masomo ya sayansi. Na vile vile kuna fursa nyingine ambazo vile amezizungumza, fursa za kiuchumi na masuala mengine mbalimbali. Kwa maana hiyo, kwa ufupi tu, Zuhura, hali ndiyo imejiri, imekuwa hivyo, na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa wanawake watarajie kuanzia sasa.
Shukran sana. Ni Abubakar Famau huyo akiwa mjini Dodoma. Mwezi Oktoba mwaka jana watu watano walikufa wakijaribu kuvuka lango bahari la kuingilia Uingereza, yani English Channel, wakati mashua yao yalipozama katikati ya usiku. Waathiriwa wote walikuwa familia ya Kikurdi ya Iran. Mabaki ya mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miezi 15 hayakuonekana, lakini sasa karibu miezi 6 baadaye yalionekana kwenye pwani ya Norway. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni siku ya kawaida ya mkesha wa mwaka mpya asubuhi kwa mapolisi hawa wawili wa Norway, kabla ya kuitwa kwenda kupeleleza kitu kilichoonekana pwani, kitu kisicho cha kawaida katika eneo hili kimya kwa kawaida la kusini magharibi mwa Norway.
Ilikuwa alasiri, baridi sana na giza. Upande ule kulikuwepo fulana ya kuogelea. Ilikuwa na kitu kizito ndani yake. Ulikuwa ni mwili wa mtoto mchanga.
Upelelezi ulianza na kuongozwa na Camilla Tielawarg, mkuu wa upelelezi wa eneo la Karmøy la Norway.
Ingen sak
Hatukupata ripoti yoyote ya mtoto mchanga kutoonekana. Hakuna familia iliyowasiliana na polisi. Ovaroli ya kibluu wala haikuwa nembe ya Norway. Hiyo ilionyesha kuwa mtoto huyo mchanga hatoki Norway.
og det var jo på grunn av blant annet merket.
Kutokana na maandishi nyuma ya nguo za mtoto huyu mchanga, tuliifikiria Ufaransa.
An attempt by migrants
Zaidi ya miezi miwili kabla na mamia ya kilomita kuelekea kusini kutokea Norway, watu watano wa familia ya Kikurdi ya Iran walikufa katika lango bahari la kuingilia Uingereza wakati mashua waliokuwa wakisafiria ilipozama. Miili mitano ilipatikana na kupelekwa kwao mji wa Sardasht kaskazini magharibi mwa Iran kuzikwa. Mabaki ya mtoto mchanga mwenye umri wa miezi 15 Artin yalikuwa hayaonekani. Nihayat ni shangazi wa pili wa mtoto mchanga Artin na amekuwa akiishi Norway kwa muda wa miaka 12 iliyopita. Wakati mmoja alivuka bahari ya Mediterranean na mtoto wake mwenyewe mdogo wa kiume. Asidi na saba yake DNA ingeweza kutumiwa na polisi wanaochunguza kesi ya mtoto huyu mchanga.
Ninaamini mwili wa mtoto huyu mchanga uliwasili Norway kwa sababu fulani. Mtoto wangu mpweke Artin, bahari ikawa ndio mama yake, mawimbi yalikuwa mlezi wake na samaki walikuwa marafiki zake.
Zaidi ya miezi mitano baada ya mwili wa mtoto huyu mchanga kupatikana, uchunguzi wa polisi wa Norway umeweza sasa kumtambua kwa kupima asidi na saba yake DNA.
Resultatet av
Baada ya kupima asidi nasaba, yaani DNA ya mtoto huyu mchanga na ile ya ndugu wa familia ya Kikurdi iliyotoweka katika lango bahari la kuingilia Uingereza, tunaweza kuthibitisha kuwa mwili wa mtoto huyu mchanga ni ule wa Artin.
sammenlignende de DNA-prøvene har vist at det er et slektskap da mellom, vil vi jo da kunne gi svar på at det er Artin som ble funnet.
Nihayat anasema anatumai kukamilisha matumaini yake ya kumzika Artin kando na familia yake nchini Iran.
Angalau mwili wa mtoto mchanga Artin unaweza kurejea kwao na familia inaweza kuungana kwa mara nyingine tena.
Familia ya Iranjad ilianza safari iliyomalizikia katika maafa. Bado Artin bado ana safari moja zaidi mbele yake, anakwenda nyumbani. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Muungano wa makampuni kadhaa ya mawasiliano unaongozwa na Safaricom kutoka Kenya leo hii umepokea rasmi leseni ya kuanza kutoa huduma za mawasiliano nchini Ethiopia katika hafla iliyoshuhudiwa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mwenyeji wake Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Muungano huo unaoshirikisha makampuni ya Safaricom, Vodafone, Vodacom, Sumitomo Corporation na CDC Group ulishinda zabuni hiyo mwezi Mei na kupiku ombi lililowasilishwa na muungano ulioongozwa na MTN Group kutoka Afrika Kusini. Mwandishi wetu wa kitengo cha biashara cha BBC Charles Gitonga ana taarifa zaidi kuhusu jinsi uwekezaji huu unamaanisha kwa raia wa kawaida katika taifa la Ethiopia.
Teksi ni mojawapo ya mifumo maarufu ya usafiri jijini Addis Ababa. Liuak Desaleng ni dereva wa teksi zinazotumia programu tumishi ya simu ya mkononi kupata wateja. Hivyo basi upatikanaji wa mtandao wa simu na kwa bei iliyo nafuu ni muhimu sana kwake, ila hali ni tofauti kwa sasa.
ኔትወርክ ይጠፋል ብዙ ጊዜ።
Huduma ya mtandao husitishwa ghafla mara nyingi.
አንዳንዴ እየሞላህም stuck አድርጎ የሚቀርበት ጊዜ አለ።
Wakati mwingine, unakwama wakati mteja anaagizia teksi. Hali kama hiyo inapotokea, tunageuza kuwa teksi ya mita na tunahesabu bei kawaida.
ይኖራል፣ ያጋጥምሃል። ያንን ያው በኪሎ ሜትር ይዘህ ትሰራለህ።
Wakati nchi hii ya Ethiopia inapoelekea kwenye uchaguzi baadaye mwezi huu, shamra shamra za kisiasa zimepewa kipaumbele. Lakini matarajio ya kampuni ya pili itakayotoa huduma za mtandao pia inazua gumzo mtaani.
ለምሳሌ competition ሲኖር
Iwapo kutakuwa na ushindani, ubora wa huduma utaimarika, bei itashuka, naamini watazingatia ubora wa huduma.
የሚያደርጉት quality ላይ ነው ብዬ ነው የማስበው።
Kalkidan Mulugeta, mjasiriamali wa teknolojia jijini, anaamini kuwa ushindani katika sekta ya mawasiliano utaleta njia mbadala kwa wateja.
As an entrepreneur, you always want options, especially when it comes to your always want options, especially when it comes to your network provider, because that is the backbone of everything that you do.
Kama mjasiriamali ungependa kuwa na njia mbadala, hasa linapokuja swala la anayekupa huduma, kwa sababu huo ndio uti wa mgongo wa kila kitu unachokifanya.
Zaidi ya nusu ya idadi ya watu nchini Ethiopia hawana huduma za mtandao wa simu. Kampuni ya mawasiliano ya pekee inayomilikiwa na serikali Ethio Telecom inajivunia wateja milioni 53. Lakini kampuni ya Safaricom inaahidi kuunda nafasi za ajira na uwekezaji unaozidi bilioni 8 dola za Kimarekani katika miaka 10 ijayo. Pia kulingana na mshauri mkuu wa serikali ya Ethiopia, Safaricom watatumia mitambo ya satelaiti kuleta intaneti ya 4G na 5G ifikapo mwaka wa 2023. Tulizungumza na mkurugenzi mtendaji wa Safaricom Peter Ndegwa ili kufahamu kama uwekezaji huu utaathirika pakubwa na vita vinavyoendelea katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi.
Of course, there will always be some political risk that you take in going into a new country.
Bila shaka kutakuwa na athari ya kisiasa wakati unawekeza katika nchi mpya.
There will be some macroeconomic risk, like we've also commissioned an independent report that has allowed us to understand the local environment, including some of the political elements that you've spoken about, that will allow us to operate and be able to navigate through.
Tumeagiza pia ripoti huru ambayo imeturuhusu kuelewa mazingira ya eneo hili, ikiwa ni pamoja na masuala ya kisiasa ambayo umezungumzia, ambayo itaturuhusu kufanya kazi.
Kwa nchi ya Ethiopia, uwekezaji wa makampuni ya kibinafsi katika sekta ya mawasiliano ni hatua muhimu katika juhudi za serikali za kupanua uchumi. Charles Gitonga, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada kwa siku ya leo. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.